Gilly Bonny Online TV.
Ni kwamba kama nilivyosema tarehe 18 Julai nilikuwa Ruangwa, Lindi, na nilitoa taarifa kwa umma juu ya uwepo wa ugonjwa wa homa ya mgunda au leptos. Wataalamu wameniambia naweza waziri nikaishia tu leptos nchini baada ya uthibitisho wa kimaabara. Kwa hiyo tumethibitisha rasmi kwamba ugonjwa huo upo katika nchi yetu, lakini pia nilieleza kwamba sio mara ya kwanza ugonjwa huo kugundulika nchini. Mwaka 2014 uliweza pia kubainika pale Kigoma katika halmashauri ya Buhigwe. Lakini nina habari njema kwamba taarifa za ufuatiliaji wa ugonjwa huu kutoka kwa wataalamu wetu walioko Ruangwa mkoani Lindi zinaonyesha kuwa toka tarehe 18 Julai hadi asubuhi ya leo mpaka dakika hii naongea na nyie, hakujawa na mgonjwa mpya aliyeonyesha dalili za kuwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo hizi ndio habari njema ambazo tunamshukuru Mungu kwamba toka nimeongea mara ya mwisho au toka sasa tulipopokea taarifa rasmi juu ya ugonjwa huu tarehe 7 Julai, na mganga mkuu wa serikali aliongea tarehe 8 Julai, hakuna mgonjwa mpya. Kwa hiyo idadi ya wagonjwa waliothibitishwa kimaabara kuugua ugonjwa huu nchini kwa hadi sasa mwaka huu wa 2022 ni wagonjwa 20 na vifo vinabaki vile vile vitatu. Kwa hiyo tulipata kesi confirmed cases 20, watatu wamefariki. Na hadi sasa hakuna mgonjwa yoyote ambaye amelazwa katika kituo cha kutoa huduma za afya. Na kwa hiyo watu wagonjwa hawa 17 wameruhusiwa kwenda nyumbani na wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo hii inaendana na sayansi inayojulikana kwa ugonjwa huu kuwa ugonjwa huu unatibika kwa kutumia dawa ambazo zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Kwa ugonjwa huu unatibika kwa antibiotics. Wataalamu wako hapa, kama mna maswali wanaweza wakaeleza zaidi. Lakini pia habari njema, timu ya ufuatiliaji imebaini kuwa miongoni mwa watu waliotangamana na wagonjwa hawa contacts, kwa mfano COVID, nikimshika hapa daktari au akigusa hapa, au Ebola au Marburg au monkeypox, ina maana unaweza ukapata. Kwa hiyo kuna watu wamekaa na wagonjwa, tumewafuatilia na wote hawa hawana, na wamepimwa na tumechukua sampuli, wameonekana kwamba hawana, kwanza hawana dalili, lakini hawana maambukizi ya ugonjwa huu hadi sasa. Hii inadhihirisha pia ni mara chache ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Kwa hilo pia ni jambo ambalo nataka kulisisitiza, nililiongea nilipokuwa Ruangwa, lakini pia timu yetu imefuatilia watu 15 ambao walitangamana na wagonjwa, yani yule mke au mume au baba na muguza mtoto, kwa sababu tulikuwa na wagonjwa hao 20 wenye umri wa miaka 11 na mpaka miaka 70. Kwa hiyo wote tumewafuatilia, sampuli zimechukuliwa, wameangaliwa dalili, wote hawana dalili za ugonjwa huu. Vile vile wataalamu wetu wanaendelea na utafiti wa kina kwa binadamu, wanyama na mazingira yanayowazunguka ili kubaini na kuweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu nchini. Kwamba ipo haja ya kuimarisha pia utekelezaji wa dawati moja la afya, One Health Approach, ambalo linahusika wizara ya sekta ya afya, mazingira, wizara ya mifugo, wanyama, kilimo pamoja na watu wa maji. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu wanahabari, kupitia kwenu, licha ya kwamba ugonjwa huu ni mara chache sana huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine, lakini napenda kusisitiza ni muhimu wananchi wakachukua tahadhari zote stahiki za kujikinga na ugonjwa huu, hususan kuepuka kutumia maji au vitu vilivyochafuliwa na mkojo wa wanyama, pia kunywa maji safi na salama ambayo yamechemshwa au yametibiwa.
Na jingine ambalo nataka kulisisitiza, wagonjwa wenye dalili za homa, kuvuja damu, kichwa kuuma na mwili kuchoka wahakikishe wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya mapema ili wapate uchunguzi na matibabu sahihi. Na ndio maana wale wagonjwa wawili wa mwanzo kidogo, kwa sababu walishafika wamechelewa, hatukuweza kuokoa maisha yao. Lakini pia watu wakifika mapema ni rahisi, na ndio maana wagonjwa wote ambao walifika hospitali baada ya kwamba tumetoa elimu na taarifa waliweza kupata matibabu na kurudi nyumbani mapema. Lakini pia wizara inapenda kuwaomba na kuwasisitiza wananchi kutoa taarifa za wagonjwa wanaoonyesha dalili zilizotajwa hapo juu ambazo tulisema, wataalamu watasema, lakini dalili ni pamoja na homa, kuuma kichwa, maumivu ya misuli, uchovu wa mwili, mwili kuwa na rangi ya manjano, macho kuvilia damu, kutoka damu puani, kukohoa damu, kichefuchefu na kuharisha. Kwa hiyo hizi ni dalili za ugonjwa huu. Kwa hiyo tunaomba pale ambapo unaona ndugu, jamaa, jirani yako, mwanakijiji, mwanamtaa mwenzako ana dalili hizi, basi kutoa taarifa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pia niwatake watoa huduma za afya kote nchini kutoa taarifa kwa wakati kwa wizara kupitia mfumo wetu wa ufuatiliaji wa magonjwa, Integrated Disease Surveillance and Response System. Kwa hiyo watoe taarifa kwa wakati. Lakini narudia tena kuwasisitiza waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanaimarisha na kufufua timu za ufuatiliaji wa magonjwa. Pia wafuatilie tetesi zozote. Kwenye afya ya jamii hutakiwi kudharau tetesi yoyote. Ukisikia sijui pale kuna mtoto sijui ametoka
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.